For Vida, and then Perisic, 1-1. Here's Mbappe! Oh my word!
Makala ya 22 ya Kombe la Dunia imeratibiwa kufanyika Novemba 21 hadi Desemba 18 nchini Qatar. Hii itakuwa mara ya kwanza Kombe la Dunia kuandaliwa Uarabuni na mara ya pili kufanyika bara Asia tangia makala ya mwaka 2002 yaliyoandaliwa Korea Kusini. Hayatakuwa makala ya mwisho kuwa na timu 32, kwani makala yajayo yatakuwa na idadi ya timu 48. Kufuatia joto jingi linaloshuhudiwa bara Uropa, haya yatakuwa makala ya kwanza kuandaliwa kati ya mwezi Novemba na Desemba, kinyume na ilivyo kawaida, na yatachezwa kwa kipindi cha siku 29.
Short this time, in by Moutinho and in by Ronaldo! He is a sensation!
Kundi A lina wenyeji Qatar, Ecuador, Senegali na Uholanzi. Kundi B lina Uingereza, Iran, Marekani na Wales. Kundi C lina Argentina, Saudi Arabia, Mexico na Poland. Mabingwa watetezi Ufaransa, Australia, Denmark na Tunisia wamo kundi D. Kundi E linajumuisha Uhispania, Costa Rica, Ujerumani na Japan. Kundi F lina Ubelgiji, Canada, Morocco na Croatia. Brazil, Serbia, Uswizi na Cameroon wamo kundi G. Ureno, Ghana, Uruguay na Jamhuri ya Korea wamo kundi H.
In by Asensio and in! Sergio Ramos!
Michuano ya makundi imeratibiwa kuchezwa kuanzia Novemba 20 hadi tarehe 2 Disemba. Michuano ya maondoano itachezwa kati ya tarehe 3 na Desemba 6. Michuano ya robo fainali itachezwa tarehe 9 na tarehe 10, nayo michuano ya nusu fainali igaragazwa tarehe 13 na tarehe 14. Mechi ya kumtafuta nambari 3 itaandaliwa tarehe 17 kabla ya fainali kuandaliwa tarehe 18, siku ambayo Qatar huadhimisha uhuru. Ufaransa ndio mabingwa watetezi baada ya kuwachabanga Croatia mabao 4-1 kwenye makala ya mwaka 2018.
Pogba! France are the champions of the world.
Timu za Ghana, Senegali, Tunisia, Cameroon na Morocco zitawakilisha Afrika kwenye makala ya mwaka huu. Jumla ya viwanja saba vitatumika kuandaa makala haya. Viwanja hivyo ni Al Janub, Ahmad bin Ali, uwanja wa kimataifa wa Khalifa, Education City, uwanja wa 974, uwanja wa Al Thumama. Viwanja hivi vina uwezo wa kubeba mashabiki takriban 40,000. Uwanja wa Al Beit utakuwa na mashabiki 60,000 na uwanja wa Al Lusail ukibeba mashabiki 80,000. Mechi ya kwanza itawakutanisha wenyeji Qatar na Ecuador ugani Al Bayt. Stephanie Frappart wa Ufaransa, Salimu Mukansanga wa Rwanda na Yoshimi Yamashita wa Japan watakuwa waamuzi wa kwanza wa jinsia ya kike kuchezesha Kombe la Dunia mwaka huu. Kagunda Kelvin, Jukwaa la Spoti.
Selko aimed in beyond Mandzukic and fired home by Perisic. Croatia's cravings are satisfied, at least for now.